Nini Mheshimiwa Rais anafanya kwenye manispaa yetu kwa ajili ya kuwaletea maendeleo ya wananchi, lakini pia kuwaeleza na kuwakaribisha kwenye mambo mengine kubwa. Mheshimiwa Rais ndani ya manispaa yetu ya Kigoma Ujiji ameshaleta fedha karibia bilioni 1 na milioni 400 ya miradi ya BOOST ambayo inaendelea, lakini Mheshimiwa Rais pia ametuletea fedha ya kujenga hospitali yetu ya manispaa milioni 500, ujenzi unaendelea. Lakini wiki iliyopita Mheshimiwa Rais ametuletea shilingi milioni 600 na hizi fedha amezielekeza kwa ajili ya kujenga shule yetu ya sekondari. Kwa niaba ya wataalamu wenzangu, sisi kazi yetu ni kusimamia fedha ambazo Mheshimiwa Rais ameleta. Lakini ukiachana na hivyo, bado sisi manispaa kwa kushirikiana na baraza la madiwani tumetenga fedha nyingi kwa ajili ya kutekeleza baadhi ya miradi kwa fedha zetu za ndani. Na mojawapo tunao ujenzi unaendelea sasa hivi kupitia mapato yetu ya ndani. Tuna ofisi za kata kama 3 hivi au 4 zinaendelea. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, niliona nije niyaseme hayo, lakini kubwa kutoa kuwa wazi kwa wananchi wajue nini kinaendelea, nini maendeleo gani yanaendelea kwenye manispaa yetu ya Kigoma Ujiji. Ndio. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais akileta fedha, sisi kazi yetu ni kusimamia. Lakini miradi hii anawaletea wananchi. Kwa hiyo nilikuwa naomba tushirikiane kuitekeleza, sisi wataalam pamoja na wao wananchi, kwa sababu ni miradi yao ambao Mheshimiwa Rais.
Niaba yako msikilizaji.
Kwanza kabisa ni wakaribishe wananchi wetu wa manispaa ya Kigoma Ujiji. Tunao Mwenge wa Uhuru tarehe 22 mwezi wa 8. Naomba tujitokeze kwa wingi, tuufurahie, tuusherekee na mwenge wetu unategemea kumulika miradi yetu karibia 12. Kwa hiyo naomba tujitokeze kwa wingi, tufurahie, tushangilie na tukeshe pamoja, kwa sababu kutakuwa na mkesha. Tunategemea watakuwepo wanamuziki maarufu mbalimbali. Kama mnavyojua, Kigoma hapa ni kisiwa cha kupika ambapo kimetoa wanamuziki wengi.